Shindwe, shindwe. I cast against the spirits, father of bad dreams. Shindwe, shindwe.
Amen.
We believe and pray.
Amen.
Amen. Tulale. Alafu Nyaboke, kabla hatujalala, kuna kitu imekuwa ikinisumbua.
Kila siku lazima kila siku kuwe na kitu na kusumbua. Every day uko na manongoneso manunguniko. Unalalamika daily. Ehe, sema haraka nataka kulala kesho ni kazi.
Fenye unaona venye tumeishi na wewe all these years, I cannot see the fruits of my labor.
Fruits of your labor.
Sioni fruits of my labor. Na mi najua Nyaboke, uchaweza kunisalia mtoto. Na mi kulingana na kitu najua niko fertile na mi niko fertile, hata tushaipimwa. Lakini mi naona ni kama umeniwekea defense na imefika wakati Nyaboke, mi nataka unisalie mtoto. Kupali nikupee mimba.
Yaani ina hata words una demand mtoto.
Ni kama juu ndio kila kitu imekuwa ikifanyika, lakini ucha nini?
Nimekuwekea GSU, nimeweka AB, nimeweka Army, nimeweka Air Force, nimeweka Navy, nimeweka yote 10 years na nikimaliza naweka ingine 10 years.
Kwani Nyaboke utaki kuzaa mtoto wangu, utaki kunisaidia?
Yaani nimejaribu kuangalia hivi hata watu ya kwetu utanistuka. Imagine nasalia mtoto, mtu ambaye akili iko kombo backwards. Mtu ambaye yako lazy, first of all, lazy, kazi upendi kufanya, utakangi kufanya kazi, unataka kulala na hiyo mechi unasema unataka kula mechi, kukula kulala tu, usingizi kumwaga mate the whole night, mjana uko lazy, utaki kufanya kazi. Epu imagine mbegu ya watoto ambao wamesupa kama wewe, hawataki kufanya kazi, wamesupa the whole day, wako lazy.
Nyaboke, siwezi kufa bila generation. I want to live a generation.
Second your fault. Second your fault, tumbo yako ni karai. Ninaogopa. Sicha invest enough ya kupata mtoto ambaye atanisiagia chakula vile unasiaga chakula kwa hii nyumba.
So tutawaka hard tuwaprovidie chakula.
Si uweze kuwork hard saa hizi vile una mtoto ndio niona you can work hard. Wewe ni mtu ambaye unataka kuniwachia school fees, maziwa, kliniki, kila kitu. Because nimesha kuona vile huko. Ungekuwa mtu ya kuwork hard unanionyesha you can be a father, ungekuwa unaamuka unaenda hata kazi ya mchengo. Niona wewe ni mtu ambaye unajiweza. Unataka nikuwe single mother kwa nyumba na wewe tayari uko niko mi bado ni single wife. Because you are my husband who does nothing. Mi ni single wife. Single wife, single mother. Kwani wewe unihurumii? Utaki kunihurumia? Unataka niseeke na dakika 2 because umenisalisa. Huyo mtoto kwani itakuwa inanionyesha nini? Watu ya kwenyu hata hawanipendi. Kwa hivyo hata wasidi kutonipenda sichali, si ati naogopa watu ya kwenyu. Unajua mimi ni siogopi, siogopi. Kitu naogopa ni uchimoto na Mwenyezi Mungu, lakini siogopi hata watu ya kwenyu na wewe sikuogopi. Na hakuna mtoto anakupatia until you change your ways. Mienendo yako padrisa.
Nyaboke, watu wamekuwa wakinienjoy huku nje, ati mimi niko tu na mimba na patala nikupee mimba.
Wachuka kwa kuenjoy, you deserve it.
Lazima ati juu niko na kitambi. I want us to, we should disappoint them.
Hiyo kitambi ni bidii ya nani?
Ni yako.
Erabu.
Nataka pia mimi nikupee kitambi.
Kuwa na bidii ya kuwork hard halafu utapata. Mimi mwenyewe nitakufungulia au mapolisi wote nitatoa. Lakini kwa sasa ninaita mpaka fanya fujo uone, naita sungusungu, ya naita kila kitu. Mpaka wale wa kwetu na wale wa kwenyu wa mtaa, vijana wale wanasika mistari yote naweka. Mpaka ile siku utajionyesha you can be worthy of being a father. Before and beyond that, hiyo story tusijaribu kuongelea mambo ya watoto hapa.
Nyaboke, hautaki kuzaa mtoto ako na nguvu mwenye anaweza charasa pota pota vizuri na kulima huku nje.
Ati nguvu gani? Unasikia vile akili nafikiria? Wewe ni mtu uko na akili kweli? Poda poda. Ndio kwa maana naogopa kupata watoto wamesupa kama wewe. Watoto ambao akili iko backward. I do not want.
Nyaboke, ikiwa haunisalii, ikiwa hautaki kushika mimba yangu kuanzia leo, pilo hapa katikati hakuna kitu.
Ai.
Pilo hapa katikati, uangalie huko, mimi niangalie huko.
Kwa nyumba ya ni kuama utamango.
I want to see the fruits of my labor.
Ni kuama uta. Aye, aye.
See, every day unanifanyisha kazi in vain. Unanifanyisha kazi in vain.
Hii kazi unasahau ni kama analibia. Hii kazi ni kama analibia.
Unalipia nini?
Unalala bure, unakula bure, unafanya kila kitu bure.
Isaizi ukubali mimba ama ikae.
Uwezi lazimisha punda kwa mteremko anko. Hakuna mimba nakupatia unless.
Umeweka defense sio ma family planning, umeenda huko anafanya hapa kazi ya bure.
Yaani defense nitaweka. Nimeweka ya miaka 10 nitaongeza, ikiisha hivi naongeza ingine ya 10 until.
Nitakuwa nikilala, ujaribu kunishika.
Sitaki, hakuna kitu inafanyika.
Imagine kuna lazima vile hii samba lazima utalima anko. Upende usipende, hata ukijifanya hii samba utalima.
Ama nitaanza kulala sitting room basi.
Yani kama ulali hapa hakuna sitting unalala, unalala uko nje. Unaama. Because hata hii kazi unafanya ninalibia. I am feeding you, I am clothing you, I am housing you.
Kubali tu nisalie mtoto, acha mambo mingi tafadhali.
Toka nje utafute kazi nione wewe ni mwanaume unajiweza. Wewe si ni kwa chesi. I cannot be a single wife and I be a single mother again. No. You have to choose a struggle and I've chosen a struggle. Let me be a single wife to you.
Hapo huku nje watu wanatamani sana mtoto wangu, sawa?
Enda.
Wanatamani sana.
Enda tuone utalea na nini? Utalea na nini?
Nifanye saini usiku hakuna mahali naweza enda.
Rudi hapa.
Nifanye saini usiku hakuna mahali naweza enda.
Rudi hapa ulale bwana. Nakupea dakika 10 uboe urudi ulime samba.
Sawa. Unikuse, unikuse uone.
Nitakugusa.
Unikuse.
Nitakugusa na utalima hii samba. Angalia huyu mtu. Huwezi kuwa unaishi Nairobi bure. Lazima ufanyie kazi jojote kile unafanya. Ai, we ni nani kwani? Acha nikupee dakika 10 uboe kidogo. My friend, lazima hii samba ulime. Pende usipende. Nairobi ni samba ya Ramawe, anko. Samba Ramawe.
Wacha.
Utachua uchui. Hey, Nyaboke, ati sijui mtoto. Si amuke hata uende ufanye utafute shilingi 2.
Kulala sitting sasa ni kelele tu.
Imagine hiyo sitting inakufuata utalala nje.
Kulala sitting.
Enda ulale mahali unataka. Prali stop kwa siningo. Don't care. Don't give a damn. Mtoto. We mwenyewe ni mtoto. We mwenyewe ni mtoto yangu mkubwa. Niongeza wengine wa kazi gani? Angalia huyu mtu mjinga. Stupid.